Komoni
Dadu
Daniel mwana wa mfalme, karibu malangoni pangu tena. Una changamoto gani Daniel mwana wa mfalme? Maana uso wako unayasema yaliyo ndani ya nafsi yako.
Gangandele, wewe ni mmoja ya matabibu wazuri sana ambao mababu zetu waliona unafaa kwa kila kitu kwa ajili ya kijiji cha Itumbi. Na huwa nafurahi sana kuona unayafanya yale ambayo yanafaa. Baba yangu alishawahi niambia kitu kimoja kwamba wewe ni mzuri sana kwenye utabiri wa ndoto. Nakumbuka siku moja uliniambia ndoto ni mawasiliano ya nafsi na mambo yajayo. Lakini kuna ndoto ambayo inanitatiza na imekuwa ikinisumbua sana kichwa changu muda wote naifikiria. Lakini nimeona ufumbuzi mzuri utakuwa ni wewe Mganga Ndele. Kwenye ufalme wa Zugu ambaye ni baba yangu mzazi, Mganga Ndele, na katika ndoto ambayo mimi nimeota, katika ufalme kuna msaliti ambaye yuko jirani sana na ufalme. Yaani wanakuambia kwamba kikulacho kinguoni. Hivyo mtabiri, natamani uniambie ni nani msaliti wa ufalme angali nasadikika tunamtegemea sana.
Naiona hiyo ndoto, lakini naona kiza tu ndani ya hiyo ndoto na sijui ni nani, na inaonekana ni mtu mwenye nguvu sana. Hivyo ningeomba unipe muda niendelee kuichunguza hii ndoto. Baada ya hapo nitakupatia jibu.
Ala, ala, ala. Suala la muda. Muda ndio upo wa kutafakari hayo, lakini vipi endapo utakuwa ni wewe?
Daniel mwana wa mfalme, bone siku za hivi karibuni umekuwa hauna imani kwa chochote juu yangu.
Unazungumzia imani? Ala, Mganga Ndele, wewe hai?
Malkia wa kijiji, Malkia wa kijiji, Malkia wa kijiji.
Nimemkosea sana dada yangu kipenzi Chiwelu.
Kwa nini unazungumza hivyo mwana mfalme?
Ilitakiwa dada asitembee bila walinzi. Ni binti wa mfalme. Na waagiza, inatakiwa mtafute mpiga mbiu wa kijiji, mabinti wote wajiandae kwa ajili ya siku ya ngoma ya uteuzi wa walinzi wa binti wa mfalme. Alafu jema zaidi, inatakiwa chakula kiandaliwe kichache kichache tu, wanakijiji wote wapatiwe hicho ili wajitokeze kwa wingi siku hiyo ya uteuzi. Naona hiyo watapata shauku ya kuja kwenye uteuzi. Naomba kila kaya ipatiwe chakula na maji.
Na mkienda tofauti, nadhani mnanifahamu vizuri zaidi. Ukiagizwa sehemu, tekeleza kile ulichoagizwa.
Tumekuelewa Dani mwana mfalme, na tutafanya kama ulivyotuagiza.
Sio mtafanya nilichowaagiza. Nendeni sasa hivi.
Komoni
Tadu.
Mganga Ndele, tabibu wa hichi kijiji, mganga wa waganga toka enzi za mababu mpaka hivi sasa. Mguu nimetoka nyumbani kwako pale kwenye malango yako, nimekukosa. Nashukuru nimekukuta njiani.
Nalifahamu hilo Keri. Vipi? Kuna jipya?
Mganga Ndele, kile niumiza sana kwenye moyo wangu, kwa sababu hapa kijijini kuna watu wanaleta mazoea ambayo hayahitajiki na si mazuri. Mimi wa kukutana na binti mdogo wa miaka kama sio 6 nadhani ni 7, amenitamkia maneno ambayo hayastahili binti kama yule kuniambia mimi kama mtu mzima. Amenidhihaki, ni kama amenivua nguo. Mganga Ndele, ombi langu ni moja, amenipa ghadhabu sana yule binti. Kwa heshima yako ningependa tumuondoe naye kama tulivyofanya kwa wengine.
Keri, huu ni mchezo usiohitaji hasira. Na huyo mtoto sio kwako tu kukutamkia hayo maneno, hata mimi alinitamkia, na mbaya zaidi alinifuata nyumbani. Tena yawezekana wewe amekutamkia maneno ya kawaida mno, ila mimi nilikutana nacho. Nilitamani nikatoe roho muda huo huo, lakini nikatafakari kwamba ni mchezo usiohitaji hasira. Mbaya zaidi, yule mtoto ameshaanza kutusambazia maneno katika kijiji hichi kwamba sisi ni wahusika wa mambo yote yanayoendelea katika kijiji hichi cha Itumbi.
Ina maana huyu binti anachezea ndevu za simba wakati akiwa amelala, na hajui kuna wakati simba ataamka.
Hakika hilo yeye halijui, ila sasa hili jambo inatakiwa tulipe subira, afu yule binti tutamuua taratibu, maana tukimuua kwa haraka Wanaitumbi hawatolikalia kimya hili jambo. Twende taratibu, atakufa tu.
Sawa Mganga Ndele, mimi sina wasiwasi kabisa, na imani safari itafika salama. Lakini nitamani yule binti na mambo gavala wolo wolo. Mganga Ndele.
Ambulelo mai hujopena mbongo.
Komoni.
Dadu.
Karibu.
Asante. Diana,
Be.
nimeagizwa tunu hii na mwana mfalme.
Asante. Chakula?
Katai.
Diana, nilikuwa na jambo moja hivi la kukushauri wewe. Unajua Dani mwana wa mfalme anakupenda sana. Anakupenda sana na anaumiza moyo kwa ajili yako wewe mwenyewe. Mimi naona ungempa nafasi ili uweze kumpa utulivu wa moyo wake, kwa sababu anakupenda sana.
Naomba nikuulize swali. Unapopewa hiki chakula, ulipewa uje niambie na hayo maneno au ni vipi?
Hapana Diana, hayo ni maneno tu ya kutoka kwenye dhamira yangu.
Sawa. Nilidhani pengine unapopewa hiki chakula alikuagiza na hayo maneno. Sasa hivi ungerudi nacho.
Ah, hapana.
Ila kamwambie tunu yake nimeipokea. Nashukuru.
Ah, asante basi, mimi ngoja nikuache.
Aya, asante.
Silka. Silka.
Abe.
Komoni.
Dadu.
Nilifika kwenu sijakukuta. Nikaona ni vyema nije nikuangalie huku. Lakini hasa mbona umelala na jua lote hili? Unafanya nini huku?
Nilikuja hapa shambani kwetu kuangalia matunda ya nguvu ya kijiji kwenye mti huo hapo chini hapo. Sasa nimeyakosa, nikaona ni bora nipumzike hapa ili nipate nguvu kidogo, ili nishuke kule chini niende nikaangalie tena kwenye mti wa kule mbele.
Oh, pole rafiki yangu. Ningekuwa nalijua hilo ningekuletea. Lakini kuna taarifa njema nimekuletea. Nafikiri zinaweza zikawa ni nzuri kwako.
Taarifa? Taarifa zipi hizi?
Rafiki yangu, kuna taarifa njema zimejitokeza ufalmeni. Kuna kazi ya kumlinda binti wa mfalme. Nikaona ni vyema sana hizi taarifa nikupatie wewe. Lakini nakuomba sana usije ukampa hizi taarifa Mage, kwa sababu Mage atajisikia vibaya. Yeye ndo aliyekuwa anamlinda binti wa mfalme, na akija kusikia ya kwamba mimi nimekuambia hizi taarifa atajisikia vibaya. Nimeona ni vyema nikwambie wewe, kwa sababu wewe ndo rafiki yangu toka tukiwa wadogo.
Nakushukuru sana rafiki yangu. Na mimi nakuahidi sitomweleza Mage hizi habari na sitomwambia kama ni wewe umeniambia. Na pia nashukuru kwa kuwa utakuwa umeniokoa katika hii njaa iliyopo hapa kijijini. Umeniokoa katika janga kubwa sana rafiki yangu. Nakushukuru sana.
Ondoa shaka kuhusu hilo, nitakupatia hizo taarifa hivi karibuni. Lakini saizi ungeenda nyumbani, mimi baadaye nitakufanyia mpango wa chakula.
Sawa rafiki yangu. Nashukuru. Nakupenda.
Haina shida. Sawa, mimi ngoja niende kwenye mahangaiko yangu.
Komoni.
Dadu. Naona unazidi tu kufubaa Mage.
Abigaili, hivi kwa ugumu uliopo hapa kijijini unahisi nitatakata kama wewe?
Pole rafiki yangu.
Asante. Lakini vipi kuhusu swala langu Abigaili, umefikia wapi?
Kuhusiana na swala lako ondoa shaka, kwa sababu naendelea kulifuatilia.
Abigaili rafiki yangu, naziona dalili zote za kunigeuka, maana kuna taarifa nimezipata. Uvumi unaoendelea hapa kijijini, kuna ngoma katika ufalme, wanatafuta walinzi wa binti mfalme. Kwa nini umeamua kunificha swala hili?
Ila Mage bwana, mimi hata hizo taarifa zenyewe ndo nazisikia kwako. Mimi hizo taarifa sizijui, kwani umezipata wapi?
Abigaili, kumbuka Itumbi watakunyima matunda ya nguvu ya kijiji, watakunyima maji, watakunyima chakula, lakini sio maneno.
Mage, nakuhakikishia katika hili
Sielewi chochote. Na mimi nisingeweza kukuficha. Na nawezaje kukuficha wakati ndo rafiki yangu? Kila kitu nakwambiaga. Kwani wewe sikwambiagi vitu vyangu? Abigaili, wewe uko ufalmeni. Iwaje usizijue hizi taarifa? Kwa hiyo mimi sizijui. Kweli tena mimi sizijui. Nikizijua, yani nikizipata tu mimi nakuletea hizo taarifa. Sijapata bado. Sawa. Ila nasikia eti walikuchapa. Eti ni kweli? Eti kisa huo mdomo wako huo. Nimpata taarifa amekuchapa. Pole.
Komoni.
Dadu. Alex, matunda umepata wapi pa kijijini?
Nimeyatoa kule chini bondeni.
Alex, naomba nisaidie matunda mawili tu. Tumbo langu linauma sana kwa njaa.
Wewe Mage, labda anapeleka kwenye familia yake na yenyewe akale. Wewe unaombaomba, hebu acha kuombaomba bwana.
Hivi Abigaili, wewe ulikotoka umekula umeshiba. Vipi kuhusu mimi? Wewe unadhani mimi nikimwacha Alex akaondoka naye matunda nitakula nini?
Kwani amekwambia amekuletea wewe? Unavyosema akiondoka naye amekuletea wewe?
Fuata kilichokuleta. Alex, naomba nisaidie matunda.
Abigaili na Mage, msibishane. Mimi matunda nitakupa,
Asante sana Alex. Lakini haya matunda yanapatikana wapi?
nitakuelekeza ambapo yanapatikana. Yanapatikana kule chini bondeni, ni mengi sana. Unaweza ukaenda ukala na mengine yakabaki. Ukishakula ukishiba, ukumbuke kubeba kwa ajili ya wenzio wenye njaa kama wewe. Mage, sio kila jambo unapaswa kusema. Kuna mengine hayapaswi kusema, mengine bora ukaacha maneno yakapita.
Unamaanisha nini Alex? Au kisa umenipa matunda yako ndio maana unanisema vibaya?
Hapana, mimi sijamaanisha hivyo. Naomba niende.
Umeona sasa? Hadi aka katoto kadogo aka kana kusema huo mdomo wako atakuchapa tena wewe mdada. Tena natamani siku anapokuchapa na mimi niwepo nikuchape.
Abigaili, wewe ndio kuniambia maneno hayo kweli?
Aya, mimi ngoja niende kazini.
Sawa. Kuna maisha baada ya kazi yako.
Wewe
Komoni.
Dadu,
Samahani, kwani naongea na nani?
hakuna lazima wewe kunijua. Binti mdogo, umeanza kutangaza kijijini kwamba nimekupa upofu. Unachokitafuta utakipata. Kinachofuata nitakupoteza kabisa hapa kijijini usionekane, kwa sababu unachezea ndevu za simba akiwa amelala. Unataka niamke tena. Kwa makini.
Oh, ah, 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 ah. Eh. Malkia wa kijiji.